Taarifa kwa umma. Hii ni taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kuhusu kukithiri kwa vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumeandika tamko hili na tunaitoa kwenu umma kufuatia mfululizo wa matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu ambao umeendelea, mpaka wengine wanaita kuna zimwi la mauaji, zimwi la uvunjifu wa haki za binadamu. Andiko hili limejikita katika matukio haya yaliyoathiri haki ya kuishi kama ilivyoainishwa katika ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyorekebishwa. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatoa haki ya kuishi kama mojawapo ya haki za msingi, na hata sisi kwenye haki za binadamu kama wataalamu wa haki za binadamu tunaitambua kama ni haki ambayo ni ya msingi kuliko haki zote, kwa sababu huwezi kupata haki zingine bila kuwa na haki ya kuishi. Huwezi kupata haki ya elimu bila kuishi. Huwezi kupata haki ya kuheshimiwa kama hauishi. Huwezi kupata haki ya kulindwa kama hauishi. Kwa hiyo ni haki mojawapo ya msingi kuliko haki zote. Kwa hiyo inapokuwa imekiukwa, inakuwa jamii imetendewa makosa makubwa sana. La kwanza kabisa ni haya matukio ya mauaji ambao mfululizo wake ni kama ifuatavyo. Kwanza ni tukio la mauaji ya kuchoma moto ambalo lilitokea tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambao liliripotiwa tukio la kuuawa kwa kikatili kwa ndugu Hamisi Abdalla au maarufu kwa jina la Zungu. Huyu ni mkazi wa Mbezi Makabe jijini Dar es Salaam, na inadaiwa bwana huyo aliuawa na mpenzi wake Bi Grace Mushi. Na pia huyo mtuhumiwa wa mauaji anaitwa Bi Neema pia kwa jina jingine. Na alimfungia ndani ya nyumba akamwaga petroli na kisha kuichoma moto. Ndio tukio la kwanza. Tukio la pili ni tukio la mauaji ya kutumia bastola. Hili lilitokea tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2021, kesho yake tu baada ya mauaji yale ya Makabe. LHRC ilipokea taarifa hii, sisi tulipokea taarifa hii, wengi wanatufahamu kama waangalizi wa haki za binadamu, kwa hiyo saa nyingine wanatupa taarifa kwa mtu mmoja alitambulika kwa jina la Gift. Huyu Gift alitupigia simu kutoka eneo la Sinza, ana pia mtu mwingine anaitwa Alex Koroso. Tulipata taarifa hiyo kwamba mtu aliyefahamika kwa jina la Gift Mushi wa eneo la Sinza, kwamba mauaji hayo yalifanywa na mtu aliyefahamika kwa jina la Alex Koroso na baadaye mwenyewe akajiua kwa risasi. Ni wazi kwamba tukio hilo lilitokana kutokana na matumizi mabaya ya silaha yasiyokuwa sahihi kabisa yaliyofanywa na ndugu Alex Koroso. Hilo ni tukio la pili kwenye wiki hiyo hiyo. Tukio jingine kwenye wiki hiyo hiyo ni matukio ya mauaji yaliyofanywa na polisi. Tukio hilo mojawapo lilitokea tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2021, ambapo mtu mmoja jina lake halikuweza kufahamika aliuawa na polisi jijini Dar es Salaam katika makutano ya barabara ya mtaa wa Tunisia na barabara ya Ali Hassan Mwinyi majira ya saa 3 usiku. Baadaye jeshi la polisi lilitoa maelezo kwamba mtu huyo alikuwa ni jambazi ambaye inasemekana alipora simu akiwa kwenye pikipiki. Pamoja na taarifa hiyo, LHRC imesikitishwa na matumizi ya nguvu yaliyofanywa na askari polisi dhidi ya mtu huyo. Tukio jingine ni tukio la mauaji mkoani Ruvuma. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 mwaka 2021, LHRC ilirekodi taarifa ya mauaji ya watu watano iliyoripotiwa kutoka mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Nyasa, Mbinga Namtumbo na Songea. Miili ya watu watatu ilikutwa imekatwa kichwa na miguu au vichwa na miguu. Tukio lingine, mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 ilipotiwa taarifa ya kifo cha mwanafunzi wa shule ya sekondari Mbuga wilaya ya Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma kwa madai ya kupigwa na mwalimu wake kwa kutofanya vizuri mtihani wa mock au mtihani wa majaribio. Tukio lingine ni tukio la mauaji lililofanywa na watu wasiojulikana. Hii tukio liliripotiwa tarehe 19 mwezi wa 7 eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo mtu mmoja aliyefahamika kwa jina maarufu la Mzee Mgosi aliuawa na watu wasiojulikana. Alikutwa amefariki tu. Kwa hiyo unaona ni matukio mazito mazito ndani ya siku zisizozidi 4. Kuanzia tarehe 16, 17, 18, 19. Matukio yote hayo watu wamefariki. Na hayo ndio yameripotiwa vituo vya polisi, kwenye vyombo vya habari, kwenye vituo vya haki za binadamu na kwingineko. Lakini inawezekana kuna mengine, hatusemi yapo, lakini inawezekana yapo mengine ambayo hayajaripotiwa.
Kwa hiyo kufuatia matukio haya, tunashauri kwamba kuwe na utaratibu maalum wa kufanya ukaguzi kabla ya mtu kuingia katika kumbi za starehe, sherehe na baa ili kulinda usalama wa raia. Kwa hiyo mtu hata kama amepewa hiyo silaha, basi kuwe na ukaguzi maalumu na kuonyesha, kujua kwamba huyu mtu kweli ana kibali halali cha kutembea na hiyo silaha na kumiliki silaha hiyo. Pili, jeshi la polisi liweke nguvu katika kufanya doria za usalama katika maeneo ya starehe ili kuhakikisha usalama katika maeneo hayo. Pia kuweka namba za huduma kwa ajili ya msaada wa kiusalama katika maeneo ya starehe. Kwa tunaona kwamba kama mtu wao wangejua kwamba kuna namba fulani ya dharura imewekwa pale ukutani, wangeweza kupiga kabla mambo mabaya zaidi hayajatokea au mauaji hayajatokea. Tunatoa wito pia serikali kupitia upya utaratibu wa kutoa leseni ya kumiliki silaha ili kuhakikisha usalama wa matumizi sahihi ya silaha kwa watu wanaopewa leseni. Hatuhukumu, lakini huyu aliyekuwa na silaha aliyowaua watu, kama ni kweli hizo tuhuma anazotuhumiwa nazo, kama ni kweli mashuhuda wanaelezea vitendo alivyofanya, basi alikuwa hakustahili kupewa hiyo silaha. Kwa hiyo kuwe kuna uchambuzi wa uhakika sana, lakini sio tu uhakika mara moja akapewa, basi kila baada ya miezi kadhaa apitiwe, atoe taarifa anaendeleaje, kwa sababu mtu anaweza kabadilika wakati wowote. Lakini kitu kingine, serikali kupitia kitengo cha zimamoto kutoa elimu ya kupambana na majanga ya moto pamoja na kuweka hamasa kuwa na kifaa cha kuzima moto, fire extinguisher, hadi majumbani. Najua tunalazimishwa wamiliki wa magari kuwa na fire extinguisher au kifaa cha kuzimia moto kwenye magari yetu. Labda saa nyingine labda hatuoni kama ni sahihi, ni halali sana, tunafanya tu kwa sababu tutakamatwa, tutapewa fine. Nafikiri hii pia inawezekana ikafanyika majumbani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuzima moto pale unapotokea. Na vile vile iwekwe ruzuku katika vifaa vya kuzima moto majumbani na mashuleni ili wananchi waweze kuwa navyo kwa bei nafuu kwa ajili ya usalama wao. Namba 5, jeshi la polisi kufuata sheria katika kutekeleza majukumu yao kwa kuepuka matumizi ya nguvu isiyolinganifu dhidi ya umhalifu ili kufikisha mtuhumiwa mbele ya mahakama. Najua wanafahamu kuna utaratibu kwenye makosa ya jinai. Mtu kama hakimbii, mtu kama hakatai kukamatwa, hata kama anakimbia kuna hatua za kufanya kuweza kumtuliza ili aweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini kumuua na kusema huyu ni jambazi inakuwa sio sahihi. La kitu kingine ni kwamba huwezi kumuita mtu jambazi kama mahakama haijamtaja kwamba ni jambazi. Ni mahakama peke yake ndio ina nguvu ya kusema huyu ni jambazi. Kwa hiyo wangeweza kumkamata, wana mbinu za ukakamavu wamefundishwa maaskari, wangeweza kumkamata na kumpeleka kwenye kituo cha polisi na baadaye mahakamani. Kitu kingine, wananchi kuachana na imani za kishirikina zinazopelekea mauaji. Tuko katika karne ya sayansi na teknolojia. Kuachana kabisa na mambo ya kuamini kwamba nikimuua huyu nitapata hiki, nikimuua huyu nitapata hiki. Hakuna shortcut kwenye mafanikio. Mafanikio yanaletwa kwa kufanya kazi tu na kudra za Mwenyezi Mungu, lakini sio ushirikina. Na la mwisho kabisa, kufuta adhabu ya viboko mashuleni ili kuepuka na madhara ya wanafunzi, ikiwemo adhabu inayopelekea ulemavu, vifo na madhara ya kisaikolojia kwa wanafunzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.